Asante.
Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu.
Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu wewe ni muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu wewe ni muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu.
Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu we muweza, umetukomboa Kalvari, kwa damu ya thamani tumeupata wokovu. Yesu muweza, umetukomboa kwa baraka zako Baba, tumepona. Yesu muweza, umetukomboa kwa nguvu zako tumepata uzima, tunaimba nguvu zako, uweza na upendo pale Golgotha Baba, ulimaliza yote Baba we. Tunaimba sasa, tunafurahia, tumepata uzima kwa neema yako Mungu wetu. Tunajidai, tunafurahi, tumepata uzima Golgotha Baba.
Kwa damu yako ya thamani sisi tuko huru. Kwa damu yako ya thamani twalitangaza neno. Kwa damu yako ya thamani twaimba kisirimba. Kwa damu yako ya thamani tunacheza cheza.
Asante studio, asante studio, asante studio.
Mpendwa wangu cheza, maana tuko huru.
Studio, studio, studio. Studio, tafadhali niombe sasa tusimame kwa heshima.
Tuwarithi pamoja naye, tuwarithi pamoja na Yesu, tuwarithi pamoja naye, tuwarithi pamoja na Yesu, tuwarithi pamoja naye. Tumefanyika wana, tumefanyika wana wake Mungu, tumefanyika wana,
Hivi hivi zamani tulikuwa tutumie vyombo. Kwa hiyo kuna jambo linaloharibika. Ratiba inasema sasa hivi ni wakati wa neno, lakini baada ya neno baadaye tutakwenda kusikiliza risala na baadaye mgeni rasmi atakuwa na cha kuzungumza. Na niombe waimbaji tusiondoke, wale ambao tumeshaimba mwishoni tutaimba tena. Kwa hiyo mjiandae kurudia wimbo wa pili wa pili. Sasa kama mtakuwa mmeruhusu watu waondoke, ndio mtaaibika hapo. Mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu chama hiki ni cha Kikristo. Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili kama neno letu la msingi katika siku hii ambapo tunazindua chama hiki mkoani Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma yetu kama waimbaji, tunataka kwamba waimbaji wawe waaminifu. Kumekuwa na shida kubwa, waimbaji wanakuwa sio waaminifu katika huduma zao katika makanisa, lakini huduma hii ya waimbaji wa Injili imekuja kwa makusudi maalum kabisa. Hebu tupige makofi kwa ajili ya huduma hii. Mtume Paulo hapa anasema ya kwamba mtu na atuhesabu hivi ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za mbinguni. Waimbaji ni mawakili, waimbaji ni watumishi. Waimbaji kwa lugha nyingine wakati tunasikia wanasema kwamba ni kioo cha jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, wewe kama mwimbaji ni lazima uwe mfano, uwe wakili mwaminifu. Na Paulo hapa anasema kwamba na kitu kikubwa zaidi ya yote ni mtu kuwa mwaminifu. Pale unapoimba lazima uwe mwaminifu. Sema amen. Huduma yako haiwezi kukubalika kama hautakuwa mwaminifu mahali pale ambapo unafanya kazi. Tumekuwa tunapata kesi nyingi sana za waimbaji, unakuta anaimba vizuri, anamshangilia Mungu, lakini maisha yake sio mazuri mbele za Mungu. Tunataka unachokiimba kifanane na ujumbe ule ambao unauimba. Sema amen. Ni lazima uwe mfano, ukafanye kazi kwa uaminifu, uwe mwaminifu pahali pale ambapo unaishi. Kuna wengine wao wanasema kwamba anaposimama kuimba anasema, jamani, mimi nimekuja hapa, ninaomba msikilize tu nani, msikie sauti tu, msisikie maneno. Yaani mimi natamani naambia bora ushuke kwenye jukwaa. Tutasikiaje sauti tu bila maneno? Au maneno nayoimba msifananishe na matendo yangu. Yaani unachoimba lazima tufananishe, ni kweli huyu ni mwimbaji, ni kweli ameitwa. Na sisi tumesema kwamba ni waimbaji wa huduma ya Injili. Huduma hii bila shaka mtasikia risala jinsi ambavyo itasema malengo ya UWAITA ni kwa ajili ya kufundishana, kwa ajili ya kusaidiana, kuwaweka waimbaji pamoja wa nyimbo za Injili, kwa sababu tumeona wakati mwingine waimbaji wa Injili wamekuwa wanaishi hawana hata walezi, hawana watu ambao wanawasaidia, hawana watu ambao wa kuwaongoza, kuambia hapo unakosea. Lakini kama mwimbaji lazima uwe na sehemu ambapo unalelewa. Sema amen. Yaani mwingine anaweza kukuta tu leo anasali hapa, anatoka EAGT, anaenda KKT, anaenda Moravian, anaenda, yaani Jumapili anaweza kaabudu hata makanisa matano. Ngeukie mwenzako mwambie acha tabia hiyo. Paulo anasema kwamba lazima uwe mtu mwaminifu, uyatendee kazi yale ambayo unaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nashuhudia pale kanisani kwangu kwamba kuna mwimbaji mmoja tuliwahi kutoa huduma naye, wiki nzima anaimba, amekaribishwa, mwimbaji wa Injili, lakini kumbe hajaokoka. Juzi juzi ndio nikasikia kwenye mtandao anasema, jamani mimi yani, na ametoa matoleo karibu matano. Matoleo matano hayo yote yani hamjui Yesu. Baadaye akaanza kueleza jinsi ambavyo Mungu wake alikuwa anamwabudu, akaanza kumtaja mtu fulani ndio Mungu wake, lakini ni mwimbaji wa Injili. Ndio maana tunao kuna umuhimu wa kuwakutanisha waimbaji wakae pamoja, tufundishane, Kutakuwa na semina za maadili, kutakuwa na semina za kujengeana uwezo kwa lengo la kwamba tumhubiri Kristo na waimbaji wawe na maadili mema. Sema amen. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu wa siku ya leo ni uaminifu. Na kwa sababu muda umeisha sitakuwa na maneno mengi, lakini nataka tusimame na kwenda kumshukuru Mungu ili Mungu aweze kuibariki huduma ya UWAITA. Niombe tusimame wote kwa pamoja tuweze kuomba Mungu. Baba mtakatifu, asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe Yesu ni mfalme wa falme. Tunakushukuru kwa ajili ya maono haya ambayo umewapatia vijana wetu kwa ajili ya kuanzisha huduma hii ya UWAITA mjini Tabora na pia Tanzania nzima. Baba, ninaomba baraka zako na neema zako zikapate kuwa na huduma hii ya waimbaji, na pia utakwenda kuweka kibali. Najua kwamba kwa sababu ni mwanzoni, watu wengi bado hawajaijua huduma hii. Ninaomba Baba ukapate kuwaunganisha waimbaji wote. Tuna waimbaji wengi, tuna makanisa mengi. Tunaomba Baba huduma hii mkoani Tabora ikapate kibali katika mkoa wa Tabora, ili waimbaji wakafanye kazi katika hali ya uaminifu, wakafanye huduma hii kwa uaminifu na si kwa ajili ya kujiuza wao wenyewe. Asante Baba kwa sababu tutakwenda kuonekana na utabariki huduma hii na utabariki neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Moja kwa moja nianze kusoma risala hii. Japokuwa mgeni wetu mkuu tuliokuwa tumemwalika alikuwa mgeni mkuu wa mkoa, lakini kwa kuwa ametuma mwakilishi, bado sisi tunatambua ni mkuu wa mkoa amesimama hapa mbele yenu. Kwa hiyo risala yetu tulikuwa tumeshaipanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulitegemea atakuwepo hapa, lakini akisimama mwingine kwa kauli yake, sisi tunatambua ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mgeni rasmi, usije ukashangaa unaitwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa alafu ukashangaa. Hapa sasa umesimama badala ya mkuu wa mkoa, na neema hii inaweza kuongoza, na muda sio mrefu unaweza ukawa mkuu wa mkoa kabisa, kwa sababu umesimama kufanya kazi ya Mungu, umesimama kuwakilisha nafasi ya mkuu wa mkoa. Ndivyo hatua yako inavyosogea. Na hata sisi au mimi nilipokuwa nimesimama hapa sikutegemea. Ni pengine nilifanya mengi mazuri au pengine niliwakilisha watu na ndio maana nimesimamishwa kama msemaji. Lakini na wewe kwa kuwa huwezi kujua ya Mungu ni mengi, unaweza kukutana kesho tukakutana sehemu ukiwa mkuu wa mkoa na utaalikwa kama mgeni rasmi kama mkuu wa mkoa. Naanza kusoma risala yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, waheshimiwa maaskofu na wachungaji wa madhehebu mbalimbali, viongozi wa serikali, wageni waalikwa, wapendwa wanamuziki wa Injili, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima kubwa na taadhima, tunapenda kutoa risala hii kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na hadhira hii tukufu ili kuwasilisha malengo na changamoto na mwelekeo wa Chama cha Umoja wa Wanamuziki wa Injili Tanzania ambao kwa ufupi unaitwa UWAITA. Leo tuna furaha kubwa kutambulisha rasmi umoja huu hapa mkoani Tabora. Kweli chama chetu kimeanza muda mrefu, lakini kwa mkoa wa Tabora kilikuwa bado hakijafika, na kimeshafika sasa. Ni siku maalumu ambao tunakitambulisha rasmi ili kiweze kuenenda na kutenda maadili mazuri na kushirikiana na kusapoti waimbaji wa nyimbo za Injili kwa mkoa wa Tabora kikishirikiana na serikali ya mkoa. Kwa hiyo leo ni siku maalumu ya kukitambulisha rasmi. Utambulisho wa chama cha UWAITA. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa maaskofu na wachungaji, UWAITA ni umoja wa wanamuziki wa nyimbo za Injili Tanzania. Umoja huu umeanzishwa mwaka 2023 chini ya kiongozi Mheshimiwa Obwenga ambayo ni rais wa chama, kwa lengo la kuwaunganisha wanamuziki wa Injili nchini, kuwawezesha kushirikiana na kuimarisha huduma za uimbaji wa Injili ambayo ni nguzo muhimu ya kuleta maadili mema, mshikamano wa kiroho na maendeleo katika jamii.
Leo hii tunafurahia kutambulisha rasmi umoja huu mkoani Tabora ili kuhakikisha wanamuziki wa Injili mkoa wa Tabora au mkoa huu wanakuwa sehemu ya familia kubwa ya UWAITA na kushirikiana kwa pamoja katika kukuza huduma hii muhimu katika mkoa wetu. Malengo ya UWAITA. Waimbaji hapa ndo kiini cha chama cha UWAITA katika huduma zetu za uimbaji. Hapa ndo kiini chake. Kwa hiyo ninawaomba sana muwe makini. Nitasoma pia nitafafanua kwa sababu ni msemaji. Ni lazima nifafanue ila kila mtu aliyoko hapa na aliyoko nje ya hapa na aliyoko ndani ya Tanzania na hata aliyoko nje ya Tanzania aelewe UWAITA ni nini na ina malengo gani na ina umuhimu gani katika huduma zetu za uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kina, UWAITA inaleta mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kukuza ushirikiano kwa kuwajumuisha wanamuziki wa Injili wa Tanzania ili wawe na sauti moja na mshikamano wa kitaifa kwa kushirikiana katika miradi mbalimbali ya muziki wa Injili. Jambo la pili, kuimarisha huduma na kuwajengea uwezo wanamuziki wa Injili kwa kuwapatia mafunzo ya kitaalamu, kusimamia haki zao na kuwasaidia kuboresha huduma zao kwa ufanisi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema tunatoa elimu inayohusiana na muziki. Ni kweli, kwa sababu mimi ni msemaji, pia mimi ndio mtu anayetoa semina hasa kwenye upande wa taifa, ila kwa mkoa wa Tabora kwa sababu ndio kwanza kinafika, ila mimi ndio mtoaji semina kuhusiana na muziki. Kwa hiyo chama chetu kinatoa elimu kuhusiana na masuala ya muziki. Ukiwa mwimbaji ni lazima upate elimu inayohusiana na muziki kwa sababu ndo kazi yako, na kazi yote ile usipokuwa na elimu huwezi kuifanikisha. Kwa hiyo ukijiunga kwenye chama cha UWAITA au malengo ya chama cha UWAITA, kinatoa elimu kwa waimbaji ili unapoimba ujue mipaka yako na miiko yako na manufaa ya huduma yako unaoifanya katika madhehebu yetu au katika jamii inayokuzunguka. Jambo lingine linalofanywa na UWAITA, kulinda haki ya wanamuziki. Kivipi unailinda haki ya mwanamuziki? Chama cha UWAITA kinalinda haki ya mwanamuziki kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha haki ya wanamuziki wa Injili zinalindwa, zinasimamiwa na kuheshimiwa ipasavyo. Kwa sababu ukiwa mwimbaji usipokuwa na usimamizi unaweza ukafanyiwa chochote. Kumbuka, msanii ni kioo cha jamii. Ukiwa unaimba watu wanakufuatilia, unaweza ukafanyiwa lolote jambo baya, utakosa pa kusemea. Lakini ukiwa na chama cha UWAITA au ukiwa ndani ya chama cha UWAITA, kwa sababu ni chama ambacho kimesajiliwa na kinatambuliwa na serikali na kina viongozi na lengo ni kusaidia na kulinda haki ya mwimbaji, utapata msaada, kwa sababu ukileta shida zako viongozi wa ndani ya chama watashughulika nalo. Kama kiko ndani, kiko nje ya uwezo, hilo tatizo lako ni lazima watalishughulikia, watalipeleka sehemu husika. Ni sehemu rahisi ya kusemea na ni rahisi kwa kutatuliwa matatizo yako. Hiyo ndo malengo makuu ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama hiki pia kimeanzishwa kwa malengo mazuri, lakini bado kina changamoto. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa maaskofu na wageni waalikwa, licha ya azima hii na malengo mazuri ya UWAITA kwa waimbaji wetu wa mkoa wa Tabora, umoja huu unakumbwa na changamoto kama ifuatayo. Ukosefu wa mfuko wa kifedha. Kuna uhitaji mkubwa wa mfuko wa kifedha na wa kuendesha shughuli za umoja, hasa kusaidia wanamuziki wa Injili wachanga na kuandaa mafunzo yanayohusiana na elimu ya muziki ambayo inawasaidia waimbaji kukuza vipaji vyao ili kuwasaidia waimbaji kubadilisha muziki kuwa kipato katika maisha yao.
Nahisi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umenielewa, kwa sababu chama ili kiweze kufanikiwa ni lazima kiwe na mfuko. Mfano kama leo tunahitaji waimbaji wafike hapa, huduma ifanyike, lakini tunakutana na changamoto kwa sababu hatuna mfuko, au muda mwingine tunakutana na mwimbaji anahitaji kuimba, hana namna ya kufanya, hana uwezo, chama kinamsaidieje? Kuna studio ndiyo sawa, lakini kuna malipo ili apate huduma. Kwa hiyo chama kinaomba kupatiwa mfuko au kina changamoto ya ukosefu wa mfuko ili kuendesha shughuli hiyo. Changamoto nyingine, chama kina uhitaji wa vifaa vya mafunzo, vifaa na mafunzo. Kwa Tabora yetu kweli sisi waimbaji tupo wengi hapa, waliopo ni waimbaji, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa vifaa bora ambao vinaweza kutusaidia chama chetu au waimbaji wetu kufanya kazi iliyo nzuri ambayo inaweza ikaingia kwenye ushindani mkubwa wa kitaifa na kimataifa. Lakini kwa sababu ya ukosefu huo, ndio maana chama chetu au waimbaji wetu wa mkoa wetu wa Tabora hawasikiki na hawavumi kama waimbaji wa mikoa mingine. Ni kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vyetu. Kwa hiyo wanamuziki wengi wa mkoa wa Tabora hawana uwezo wa kupata vifaa vya kisasa vya muziki wala fursa ya mafunzo ya kitaaluma, jambo linalokwamisha maendeleo ya kazi zao za muziki na kufanya kazi zao kuonekana sio bora kulingana na mikoa mingine. Wito wetu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima na unyenyekevu mambo yafuatayo. Moja, tunaomba kwanza kututambua na kutuunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu unalenga sio tu kuinua vipaji vya wanamuziki wa Injili bali pia kukuza maadili mema na mshikamano wa kijamii. Tunaomba msaada wa kifedha, vifaa na kushirikiana na wadau mbalimbali kufanikisha malengo yetu. Kusaidia kuanzisha mfuko maalum wa UWAITA. Mfuko huu kwa mkoa wetu utatumika kusaidia wanamuziki wa Injili kwa kuwawezesha katika maeneo ya mafunzo, vifaa na miradi ya maendeleo ya muziki wa Injili pamoja na kushiriki katika misaada ya kijamii pindi inapohitajika. Tunaomba pia kuhamasisha wadau wengine. Tunaomba usaidie kuwahamasisha wadau wa serikali, sekta binafsi na mashirika ya kidini kushirikiana nasi katika kuimarisha huduma hii muhimu kwa jamii yetu ya Tabora. Shukrani na matarajio. Mheshimiwa, tunashukuru kwa uwepo wako kama mgeni rasmi. Uwepo wako ni alama ya matumaini makubwa kwa wanamuziki wa Injili wa mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla. Na tunaomba msaada wako wa karibu ili kufanikisha ndoto za umoja huu. Mwisho, kwa kumalizia, tunawashukuru wanachama wa UWAITA, viongozi wa kidini, wageni wote waliohudhuria na jamii ya Tabora kwa mapokezi mazuri ya umoja huu. Tunatumaini kwa kushirikiana tutaweza kubadili maisha ya muziki wa Injili na jamii nzima kwa ujumla. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Mungu awabariki nyote. Imetolewa na uongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Kwanza kabisa nipende kutambua uwepo wa mababa askofu wote pamoja na wachungaji waliofika katika hafla hii, lakini pia nipende kutambua viongozi wa UWAITA Wakiongoza na mwenyekiti wa UWAITA katika mkoa wa Tabora na ambaye pia ni msemaji wa UWAITA Taifa. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa viongozi wa serikali katika ngazi ya kata na mitaa kama wapo hapa. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa wanakwaya wote walioshiriki na waimbaji binafsi ambao tumewaona, tumeona vipaji vizuri, tumeona kwaya nzuri. Kwa kweli wanastahili kupongezwa, ni waimbaji wazuri ambao tunao katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa waumini wote wa Kikristo wa madhehebu mbalimbali ambao wamefika leo hapa katika kujumuika nasi katika hafla hii. Lakini nipende kutambua uwepo wa wanahabari wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Nachukua fursa hii kwanza kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuwezesha kufika leo hapa hadi kufikia muda huu, kutupa nguvu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wale wanakwaya wote waliofika mbele hapa kutumbuiza. Tuwapigie makofi tena. Tumeona vikundi mbalimbali, lakini pia tumeona wanakwaya binafsi, kwa kweli wanastahili sifa, ni waimbaji wazuri. Tuna vipaji vizuri katika mkoa wetu wa Tabora, lakini kupitia UWAITA sasa vipaji hivi vitakuwa vimeibuliwa, yani vitakuwa vimeonekana. Kwa sababu unaweza ukawa una kipaji lakini uko nyumbani unaimba tu mwenyewe binafsi au kwenye matamasha madogo madogo, lakini kupitia jumuiya ambayo inawaunganisha waimbaji wote, kwa maana yake tutaanza sasa kuonekana na kujulikana katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwapongeze UWAITA Taifa kwa kuona kwamba mkoa wetu wa Tabora tuna haki na tuna wajibu wa kuwa na umoja huu, kwa sababu tuna waimbaji wazuri, vijana, wakina mama, tunaona wakina baba, bila kuwasahau wakina baba, baba wameimba vizuri sana. Kwa watu tunatafuta maisha, unatafuta maisha ujanani, ukaanza kupata fedha na umri au siku yako sasa ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu imefanyaje? Imefika. Hata zile hela au ile ibada yote unakuta hujafanyaje? Hujamtumikia Mungu. Hiyo ni kweli, zipo katika jamii zetu, sisi tunaona. Kila siku wewe unatafuta hela, uko kazini, uko kwenye mashamba, uko kwenye biashara zako, lakini pale tunapofanya vyote hivyo basi tu balance. Tusali, tumjue Mungu na tutafute maisha. Tukiyafanya hayo yote basi na Mwenyezi Mungu atatufanyaje? Atatubariki, kwa sababu maisha ndio ni mkimbizano. Kwa hiyo unajitahidi, unatenga muda wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na unafanya hizo shughuli zako za kijamii. Isifike siku nzima basi hujafanya ibada hata moja, kitu ambacho sio kizuri, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo hakikisha kwa kila siku unafanya ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kupata riziki ambayo siku hiyo uliipata, na Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi kupata zaidi na zaidi. Lakini pia sisi kama serikali, nimeona katika hotuba yenu changamoto ni nyingi, na ni kweli, kwa sababu chama ndo kwanza kipya, tuseme ndo kimezinduliwa rasmi au kimetambulishwa rasmi leo katika mkoa wetu wa Tabora. Sisi kama serikali tuko bega kwa bega na UWAITA katika kuhakikisha kwamba chama hichi kinasimama kwa malengo ya kusimamia maslahi ya waimbaji kwaya au wasanii wa kwaya katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo basi, kutokana na changamoto zote ambazo tumeziona hapa, sisi tutazitatua kwa pamoja. Changamoto ni nyingi, lakini hazina wingi hivyo kwa serikali, kwa sababu serikali ndio yenye mamlaka, si ndio hivyo? Kwamba ukosefu wa fedha, sawa, fedha ndio kila kitu, lakini sisi kama serikali tutajumuika pia, tutawashirikisha wadau mbalimbali ambao wako katika mkoa wetu katika kusaidia chama hichi, kwa sababu lengo kuu ni kuwasaidia wasanii wetu na sisi waweze kutambulika, waweze kusikika, lakini kuangalia maslahi yao katika jamii. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu sanaa, zamani watu sanaa walikuwa wanaona ni jambo la, yaani kwanza wakikuona kwanza mtu ambaye hueleweki, unakuta huyu msanii, yaani mtu ambaye haueleweki.
Yaani sanaa ilikuwa inaonekana kama vile yani haina yani tulikuwa tunaidharau sana sanaa. Sana sana hata sanaa za maigizo, lakini pia sanaa za mziki. Kwa sababu mziki wa Injili nao ni nini? Ni sanaa. Na mziki huu, kupitia mziki huu tumeona kabisa, nadhani watu wa fasihi wanajua fasihi hii, yani mtu kupitia mziki wake anaelimisha jamii. Kuna mwingine anaweza asisikilize vyombo vya habari, asisikilize nini, lakini akasikiliza, anapopenda kusikiliza mziki wa Injili, pale na yeye unamfanyaje? Unamuelimisha, kumtoa katika madhambi na kumpeleka katika sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mziki huu wa Injili ni mziki ambao unaelimisha jamii. Kupitia tu kwaya hizi chache hapa, tumeambiwa tusitafute sana fedha, tukaiacha, tukamwacha Mungu pembeni. Hiyo ni elimu tosha ambao sisi kama wananchi au sisi kama wana Wakristo ambao tumeshiriki hapa leo tunatakiwa tuondoke na hii dhana ya hii fasihi ambayo imetolewa hapa. Tusiangalie tu zile biti za mziki, lakini tuangalie katika ule mziki ni kitu gani ambao kimelengwa. Tumejua sasa sanaa inaelimisha na inaburudisha kwa pamoja yani. Kwa hiyo unapoburudika, lakini utakuwa utafakari yale ambayo ile message ambayo mziki ule umeubeba. Na sio tu kuburudisha peke yake, lakini kuelimisha jamii. Sisi kama serikali tunawasihi waimbaji kwaya kuendelea kutoa elimu hiyo kupitia miziki ya Injili, ikiwemo kuelimisha jamii katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia. Nadhani sasa hivi mnaona kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii zetu. Kwa hiyo kupitia hizi kwaya tunaomba muendelee kuimba nyimbo ambazo zinalenga pia kupinga ukatili wa kijinsia, malezi bora kwa watoto, lakini pia kujengeana imani. Watu tukiwa na imani bora thabiti, basi tuna imani kwamba kila kitu katika jamii yetu au ulinzi na usimamizi katika jamii utakuwa imara. Kwa sababu leo nimekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa, haya yote ambayo umeeleza hapa, na yeye aliahidi kwamba mtakuwa atasaidia, yani atatoa kwenye juhudi zake, atasaidia kwenye hii taasisi ya UWAITA. Kwa hiyo mimi nitaenda kuyawakilisha haya yote, na kupitia kiongozi wenu wa UWAITA atawasiliana moja kwa moja na katibu wa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutekeleza haya yote ambayo kwenye risala hii. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatoa salamu zake za dhati, angependa kuwa na nyinyi hapa leo, lakini kutokana na shughuli zilizokuwa nje ya uwezo wake hakuweza kufika hapa, na akasema niweze kumwakilisha katika hafla hii. Na mimi pia binafsi nichukue fursa hii kupitia wilaya yetu ya Tabora kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na pia nitaifikisha pia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya aweze kuona ni jinsi gani anaweza na yeye kusaidia kupitia ofisi yake kuweza kudumisha umoja huu uwe wenye nguvu na kusaidia waimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Baada ya kusema hayo, asante, niwashukuru tena sana kwa kutenga muda wenu. Tulikuwa sasa tunafanya shughuli zingine za nyumbani, lakini tumeona kwamba kuwepo hapa katika hafla hii ni muhimu kwa sababu ni hafla ya kumtukuza Mungu. Basi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu, sisi wote ambao tuliacha kazi zetu lakini tukalenga kuja hapa, basi atatulipa. Tutayakuta kesho tutakapofika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kupitia imani zetu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ametutengea thawabu zetu kwa ajili ya leo, kuacha shughuli hizo, lakini tumefika hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena askofu, niwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, na mimi nimefurahi kuwafahamu. Angalau kuna mwingine pale kipindi kile anatunikiwa shahada ya uchungaji nilikuwepo. Kwa hiyo nimefurahi pia kumuona tena. Na pia tunaendelea kukuombea mchungaji, uendelee kuchunga makondoo vizuri. Uendelee kutoa neno la Mungu vizuri, ili sisi waumini tuweze kupata kujengewa imani. Ndugu zangu, kujengewa imani ni kila siku, si ndio? Na ndio maana kuna wachungaji. Neno mchungaji maana yake, yaani si unajua mchungaji? Yaani neno kubwa sana kwenye nani? Kwenye falsafa ya dini, mchungaji. Kwa hiyo mchungaji atakapofanikisha sisi watu wake tukaenda katika njia iliyonyooka, ni kwamba yeye amefuzu na yeye ana budi ya kutuhubiria sisi kila siku, kila siku, kwa sababu sisi ni watu wa kusahau, sisi ni watu wa kutenda dhambi, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kuanzia sasa hivi tukitoka hapa Sisi ni tuwe watu wa kutenda swawabu tu, si ndio? Tuna uwezo hivyo, tukimtendea jirani yako mema, ukitenda kwanza kwenye familia yako vizuri, ukaiongoza familia yako katika njia nzuri, njia ya kumcha Mungu, njia ya kumjua Mungu, tunaunda taifa bora madhubuti lenye kumjua Mwenyezi Mungu. Familia yoyote ambayo inamjua Mwenyezi Mungu katika mitaa, ukiangalia familia hiyo na familia zingine za kwetu, unaona kabisa malezi ya watu hawa au familia hii ni tofauti na familia hii. Kwa hiyo pale kuna utofauti kabisa. Kwa maana yake sisi kama wazazi tunabudi, yani hatuna budi kuwaongoza familia zetu, waume zetu, watoto wetu katika njia iliyofanyaje? Njia ya Mwenyezi Mungu, waweze kumtambua Mwenyezi Mungu. Wakimtambua Mwenyezi Mungu watakuwa na hofu na Mungu. Hawataweza kufanya tendo lolote baya, ikiwemo hata jirani yako. Maana tunasema mpende jirani yako, maana unapompenda jirani yako kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa ni matarajio yangu kwamba tutakapotoka hapa basi zile kwaya zetu, yale maneno ambayo yametoka kwenye kwaya tuyatendee haki. Tubadilike ni maana yake. Sio watu wamerukaruka kutuburudisha, lakini lengo lake ili tuingie. Unataka wewe msikilizaji unafanyaje? Unatafakari. Utafakari wale waliorukaruka au waliocheza, unatafakari ile message ambao wao wameipitia kupitia huo mziki. Kwa hiyo tukirudi hapa tutafakari yale yote. Kwa kweli mimi nimependa muziki, lakini nimependa message ni nzuri sana. Tukiendelea hivi, mimi natumai tutakuwa na taifa zuri katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chapie Bwana makofi na